Nukta ya 10 ya ndoto ya kuota kichwa usingizini tunasema raasu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa kichwa chake ni kichwa cha ndege basi ndoto hiyo inamjulisha ya kwamba utakuwa mwingi wa safari. Nukta ya 11 ya ndoto ya kuota kichwa usingizini tunasema raasu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa kichwa chake kimependeza, kimepakwa mafuta, kimerembwa, yani kinameremeta kweli kweli, sijui kapaka mafuta ya nazi au vipi, hayo vyote itakavyokuwa, lakini kinang'aa kwa kupendeza na kutengenezwa. Basi ndoto hiyo inajulisha kuwa hiyo ni jitihada zako nzuri katika jambo fulani unalolifanyia jitihada. Nukta ya 12 ya ndoto ya kuota kichwa usingizini tunasema rasu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa kaona vichwa vingi vimekatwa katwa.